Kwa jina naitwa Hassan Othman Ngwali, ni kadhi mkuu wa Zanzibar. Nimeambatana na wenzangu wawili ambao mmoja ni Deputy Chief Kadhi Sheikh Othman Amechum, tukiwa na Legal Officer Sheikh Ramadhani Akida. Tumeletwa hapa kama ni ujumbe kutoka katika nchi ya Zanzibar, Tanzania, kuja kuungana nanyi katika msiba huu ambao umetutokezea. Baada ya tukupata taarifa jana asubuhi, tulianza harakati za kutaka kuja hapa na kuungana nanyi. Kwa bahati tulichelewa kutokana na usafiri. Tulifika jioni, tumekutana na familia, tumekutana na kwa hivyo kubwa kabisa, Jaji Mkuu wa Zanzibar analeta salamu kwenu wafiwa, na kama tulivyotangulia kusema kwamba hapa kuna familia mbili, familia ya nyumbani na familia ya kazini. Kwa hivyo zote mbili zimekutana hapa, tunatoa hizo salamu kwa wote na tuzichukue kwa hali hiyo, kwani kifo ni kitu ambacho hatuwezi kukizuia. Sisi tulimpenda sana, lakini Allah amempenda zaidi. Sheikh Abdul Halim tunamjua kwa namna alivyokuwa ni mcha Mungu, alikuwa mpenda watu, mpenda kazi na ni mwenye elimu. Hakuwa akifanya kazi zake kwa kubahatisha, na alikuwa na msimamo kulingana na elimu inavyomuongoza. Hakuwa akibabaishwa au akipindisha katika kazi zake. Huo ni msingi ambao nasi tuliobakia katika kazi hii ya kuhudumia wananchi tushikamane nazo, tusibabaishe katika tukakiuka misingi ya kazi zetu. Kazi zetu ni dhamana, nchi imetupa, imetuamini. Kwa hivyo tuwe waaminifu katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Tuwe pole kwa wote, tuwe pole kwa msiba huu. Tumuombee Mungu ndugu yetu, Mungu ampe safari ya kheri. Pia na sisi tukiondoka tuondoke katika safari ya kheri vile vile. Mheshimiwa Jaji, kama ulivyosema, mawazo yako na fikra zako tunazichukua, tunazipeleka kwa kiongozi wetu, na naamini hili limo ndani ya damu yake, kwa sababu kama mahakama ya kadhi kuja kwake Chief Justice tulionaye sasa ametufanya tumenyanyuka katika hali ya muda mfupi sana, lakini pia yuko mbioni ya kutaka tuungane na watu wa Kenya, na naamini tukishakuungana na watu wa Kenya basi na Uganda na nchi nyingine zote zitakuwa ziko karibu sana kufanyika hilo. Tulikuwa na ziara ya kuja August, ziara ile itakuwa iko pale pale kuja kuthibitisha na kukamilisha wazo lako. Kwa hivyo tunawashukuru sana, na salamu hizi tunaomba uzifikishe kwa Chief Justice wa Kenya, naye vile vile katika wadau wetu wakubwa ambao wanapenda sana kuiona mahakama ya kadhi inanyanyuka.
Hii ni An-Nisaa TV.